Ni katika hitimisho la ifoti ya idara ya wanawake mtaa wa Namanyere ambayo ilianza tarehe 22 ya mwezi wa 9 mwaka wa 2024 na kutamatika tarehe 5 ya mwezi wa 10 mwaka 2024.
Lakini baadaye shida inaanza kuingia, maana dhambi ilipoanza kuingia iliingia kwa mwanadamu, lakini chanzo chake kilitokea mbinguni. Kwa hiyo mwanzilishi wa dhambi alikuwa kupendeza, lakini unapoona amechorwa na wachoraji wazuri hawa, ni kwa sababu ni sitiari ya tabia yake, yaani ni kwa ajili ya tabia yake ndiyo maana watu wanaangalia kwamba kwa sababu huyu mtu alianzisha uuaji, uzinzi, hivi atakuwaje?
Ifoti hiyo iliyodumu kwa muda wa wiki mbili katika kijiji cha Kakoma imetamatika kwa kishindo kabisa kwa kushuhudia umati mkubwa wa watu waliojitokeza katika ifoti hiyo, ambapo kwa neema ya Mungu watu 21 wameyakabidhi maisha yao mikononi mwa Mungu kupitia ubatizo.
Atakuwa ni lijitu fulani hivi, shughuli shetani hataki uweze kuokolewa. Nisikilize, sauti ya Mungu inakuja kwa upole. Njoo Kifo cha Yesu Kristo pale Kalvari kama dhabihu ya upatanisho kwa ajili ya dhambi zako, na unaamini kwamba kwa neema ya Mungu, kwa kuiamini damu yake iliyomwagika, umeokolewa kutoka katika dhambi pamoja na adhabu yake.
Baada ya kuapishwa, safari ikaanza kuelekea mtoni kwa ajili ya ubatizo. Na hapa ni idadi kubwa ya washiriki wakiongozana na wabatizwa kwa ajili ya kuwasindikiza kwenda kwenye ubatizo.
Ili maji yasiingie. Shuka chini. Hivi. Yaani usipokakamaa ukalai. Kati yetu hapa kuna mtu mmoja anasema, mchungaji, na mimi sasa natamani kubatizwa ubatizo wa namna hii hii kabla sijatoka kwenye maji. Nyosha mkono.
Na jambo la pekee kabisa ni kuwa baada ya mchungaji kumaliza ubatizo akatoa wito.
Nyosha mkono kabla sijatoka kwenye maji. Yuko wapi?
Ndipo mama mmoja aliposhuhudia wenzake wakibatizwa, naye akajitoa kwa ajili ya ubatizo, na hapa
Barikiwa sana. Njoo huku. Je, kuna mwingine? Nyosha mkono.
Kwamba Mungu amekusamehe dhambi zako na kukupa moyo mpya katika Kristo, na unazikataa njia za dhambi za ulimwengu?
anaapishwa mtoni.
Nami nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana.
Baada ya ubatizo, shangwe, nderemo na vifijo zikasikika. Ni ushindi, ushindi.
Kwa majina naitwa Joseph Samson Sefukwe.
Kile cha kufanya. Lakini ukifika ukauona na mgonjwa alivyo taabani,
Tuko katika mikutano hii katika kijiji cha Kakoma, wilaya ya Nkasi.
Roho wa Mungu atakugusa nini cha kufanya.
Kwa kweli mikutano imeendeshwa takribani muda wa wiki mbili.
Haleluya. Tunahitaji zana za kufanyia kazi, lakini wakati fulani tunasahau.
Kwa kweli mwitikio wa wananchi katika kijiji cha Kakoma ni mzuri sana.
Ni jukumu la kila mmoja wetu tunapoitwa ndani ya kanisa kuhakikisha tunasimama katika umoja, tuifanye kazi, maana Kristo Bwana aliye mkombozi wetu muda si mrefu anarudi tena.
Nilikuwa nikiendesha somo la afya, watu wamebarikiwa na masomo haya. Wamebarikiwa sana wakiwa wakiuliza maswali, wamekuwa wakijibiwa na wametoa visa kwamba kwa kweli wameyafuatilia vizuri. Ni mikutano ambayo imeendeshwa vizuri, mwitikio ni mzuri, hata walioamini wameamini wakiwa na furaha ya ajabu sana.
Swali linabaki, je, wewe uliyeko katika kanisa na wewe ambaye umeamini sasa
Kwa kweli tumebarikiwa sana.
Emmanuel Elias. Nilipo ndo nimeanza kushiriki kwa kusikia mkutano huu, nimevutiwa kwa mchungaji aliyekuwa anaendesha mkutano huu, nikavutiwa kwa maneno ambayo alikuwa anayaongea yalikuwa ya haki, yakanivuta kwamba nijumuike na mimi kwenye kanisa la Sabato. Namshukuru Mwenyezi Mungu ndo nimebatizwa, na ninawaambia na wengine wajitoe ili wabatizwe waingie kwenye uzima wa milele kwa kumpokea Mwenyezi Mungu.
Naitwa Lydia Evodi Charles, natokea kanisa la Mtenga. Mimi binafsi nimebarikiwa na mikutano hii, kwa maana wananchi wa kijiji cha Kakoma wamekuwa wasikivu kwa mikutano yetu, wamekuwa wafuatiliaji wazuri na ambao kwa kweli wanasikiliza vizuri. Mimi nimekuwa nikihudumu somo la kaya na familia, na naamini wamebarikiwa sana wananchi wa Kakoma kwa somo la kaya na familia, na ninaomba tu kile ambacho wamejifunza kama wanafamilia waweze kukitendea kazi ili ndoa zetu ziendelee kubakia salama na kuwa na amani.
Daniel Alfred Mlinda ni mwinjilisti kutoka pale katika kijiji cha Mashete, lakini pia nipo katika ile kanda ya Mtenga, na kiukweli napenda kuzungumzia effort hii ya Kakoma. Effort hii kwa kweli ni effort ambayo imenibariki sana katika effort ambazo nimehusika kufanya, na ni effort ambayo imenibariki sana, maana ni effort ambayo imekuwa na mwitikio mkubwa, imekuwa na wasikilizaji pia wengi sana.
Na wakati ambapo nimepewa wito na idara hii ya wana wa kike katika mtaa wa Namanyere, kwa kweli siku sita nikawa nimesema nitakwenda kwa ajili ya kufanya hii kazi, na baada ya kufika hapa kwa kweli kazi imefanyika vizuri na matunda yameonekana. Lakini jambo la muhimu ambalo nimeliona katika kijiji hichi, kazi bado kubwa, watu wanapokea ujumbe, lakini watu pia wanatamani kuendelea kusikiliza ujumbe huu wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Hivyo niombe idara zingine ambazo zipo ndani ya kanisa ziendelee kujihusisha katika effort mbalimbali katika makanisa, lakini pia katika sehemu ambazo ni maeneo mapya ya kazi uendelee kujitoa. Lakini tunamshukuru Mungu, baada ya ujumbe huu uliotolewa ambao ulikuwa unaenda kwa jina la kitabu cha ajabu, watu 21 wamempokea Yesu kwa njia ya ubatizo. Kwa hiyo ni jambo la mbaraka na kwa kweli tumebarikiwa sana sana sana. Wito wangu kwa kanisa na wito wangu kwako wewe mshiriki ambaye unanisikiliza ni kwamba jihusishe na kazi ya Mungu. Yesu yupo karibu kurudi.
Getruda John Makombe, mimi ni mshiriki wa kanisa la Namanyere mjini, lakini mimi ni mkuu wa idara ya wanawake mtaa. Ninaongoza makanisa 12 katika mtaa wetu huu wa Namanyere. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya idara hii ya wanawake mtaa. Kama wanawake tulipanga kuwa na effort katika mwaka huu wa 2024. Tulipanga hii effort iweze kufanyika mwezi wa 6, lakini kulingana na changamoto mbalimbali zilizojitokeza hatukuweza kufanikisha kufanya effort hiyo. Tukaipanga mwezi wa 7, lakini napo changamoto ikajitokeza hatukuifanikisha. Lakini namshukuru Mungu tulipoipanga kwamba tuifanye tarehe 22 mwezi wa 9, effort hii kwa kweli Mungu alitusaidia. Japo napo ilitokea changamoto ya kutaki tuweze kuiahirisha, lakini hatukuiahirisha. Tuliweza kuongea na wakuu wangu wa idara katika makanisa hayo na wakakubaliana kwamba tuweze kuifanya hii effort kwa sababu muda tunaoelekea ni muda wa masika. Kwa hiyo tumeianza hivyo na namshukuru Mungu kwamba effort imeanza vizuri kabisa. Wakuu wa idara walifika pamoja na wanawake wao kutoka katika makanisa yetu 10 ndio waliweza kufanikiwa kufika katika effort yetu hii. Na tumeianza hii effort hii vizuri kabisa kwa amani, namshukuru Mungu, tukiwa na wahubiri wetu watatu wa kaya na familia, mhubiri mkuu na mhubiri wa afya. Mafundisho yao yamewabariki watu wengi katika kijiji hiki cha Kakoma na watu wengi wamemkubali Kristo kupitia mafundisho yao. Changamoto tuliyokutana nayo katika mikutano hii ni kwamba wenzetu wa madhehebu mbalimbali waliweza kutupiga vita, na siku moja tulilala tukiombewa ili tuweze kufa. Lakini namshukuru Mungu kwamba kwa kweli kwa maombi yao yale hayakuweza kufika popote. Tulifunga na kuomba kama wanawake kwa muda wa siku 2, siku ya Jumapili na Jumatatu. Tulimuomba Mungu na Mungu kwa kweli aliweza kutusikiliza. Na maombi yao hayakufanya kazi. Japo kuwa mhubiri wetu kwa kweli siku ile ya Jumapili alikutana na changamoto ya kuugua presha ya ghafla, akawa hawezi kabisa, akawa katika hali mbaya. Lakini kupitia maombi haya Mungu aliweza kumsaidia na akapona na akaendelea na vipindi vile. Japo kuwa yule baba wa Kilokole alisimama usiku mzima akikemea na kutuita kwamba sisi ni mapepo, akiwatangazia wananchi katika kijiji hiki kwamba jamani, msiende kuwasikiliza, mashetani wamekuja katika kijiji hiki, msiondoke kwenda kuwasikiliza. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba watu wale hawakuweza kumsikiliza, waliendelea kufika katika mikutano yetu na kubarikiwa. Na misho ya mikutano hii tunamshukuru Mungu kwamba wamejitoa watu wengi na tumeweza kubatiza watu wengi katika siku hii ya leo, watu 21. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu, lakini pia tunawashukuru sana watu wa Mungu kutoka katika makanisa yetu 12 kwa sababu walikuwa wakituombea. Lakini tunashukuru pia viongozi wetu wa makanisa hawakutuacha kabisa, wametusaidia vitabu tumegawa. Lakini pia tunawashukuru pia wameendelea kututia moyo changamoto ambazo tulikuwa tukikutana nazo, watutia moyo. Kwa hiyo nasema kwamba mimi kama mkuu wa idara ninawashukuru sana. Mungu Baba aweze kuwabariki sana.
Ujumbe wangu ni hivi, na siku nyingine warudi ili waje watuhamasishe vizuri, tuendeleze ya neno